Nitaanza na mfano mmoja. Kuna mtu mmoja katika familia ambaye alikuwa amesoma vizuri sana na akawa amesoma amefaulu vizuri, akawa amekusudia kwamba yeye hatafanya kazi mahali pengine popote, ni atafanya tu kazi World Bank, benki ya dunia. Alikuwa amesoma nafikiri mpaka level ya masters, degree ya pili, degree ya kwanza, degree ya pili. Sasa kwa sababu alikuwa mtu mwenye uwezo na anajiamini na vyeti vyake ni vizuri, basi akawa anasema kwamba yeye hahitaji kufanya kazi mahali pengine popote, ni hiyo tu benki ya dunia. Na vyeti vyake vilikuwa vinaruhusu na alikuwa ameapply. Sasa katika kukaa kwake siku moja akasema, niko nimejichokea chokea sana, kwa nini nisiende club? Badala ya kuwaza kwamba kwa nini nisiende kanisani au kutafuta watu wa Mungu hata nikaabudu. Unajua kile utakachokitafuta hata sasa hivi ukitafuta watu wanaoenda klabu hapa mitaani unaweza ukawakuta. Ingawa wewe hujui kwamba klabu inapatikana wapi na nini, si ndio? Kuna watu wao wanajua klabu iko wapi. Lakini hata mimi ukiniuliza hivi ukaja leo sasa hivi ukaniuliza hivi hizi klabu za usiku zinakuaga wapi? Siwezi kujua hata ziko wapi. Lakini kuna watu hapa tu ukitembea kidogo unaweza ukawakuta. Basi yule mtu naye alikuwa hajawahi kwenda. Alikuwa na nidhamu yake, alikuwa amejistai, amejihifadhi, maana kwanza alikuwa anasoma, anajituni katika hali ile. Basi siku ya siku, si watu wa mijini maklabu yako mengi. Basi akawa ameenda kule klabu, akakutana na watu wamechangamka huko wanacheza na nini, wengine wamekuja na wanawake. Alikuwa ni mwanaume na yeye akajipatia huko mwanamke, wakaenda gesti, wakalala. Yule mwanamke akawa amekufa, akafa kwa zile pombe alizokuwa amekunywa. Akaenda kufia kule gesti akiwa na yule mwanaume ambaye alikuwa anasubiri nini? Kazi ya World Bank. Si unajua tena ukifiwa na mtu pale pale hautabakia. Basi wakajua kwamba huyu mwanaume alimuua katika kurupushani za mambo yao yale. Basi akawa amemnyonga, amekufa. Kumbe hakufa kwa kitu kile, alikufa kwa pombe. Akashikwa yule mtu pale, wala hakuna cha kujitetea, akaenda kufungwa miaka ngapi unajua? 25. Mtu ambaye alikuwa anasubiri nini? Kazi ya World Bank. Sasa tuseme alikuwa na miaka 30 labda wakati huo ameshamaliza hiyo masters. Kwa sababu kama ukiangalia kwa maisha ya kawaida mpaka ufike masters unaweza ukawa umefikia karibia hiyo miaka 30. Jumlishia hapo miaka 25. Anakuja kutoka jela akiwa na miaka mingapi? 55. Mungu atusaidie. Kuwa na nidhamu. Kwenda kwenye vitu ambavyo havikuhusu mtu wa Mungu. Kwenda kwenye makundi na magenge ambayo hayakuhusu. Wengine unaweza hata ukajikuta umekamatiwa hapo. Mungu atusaidie sana. Huyo mtu Mungu ameachia hiyo, na yule aliyeenda kumkuta huyu mtu ni mchungaji tu, alikuwa ameenda sehemu hiyo na akamkuta huyo mtu yuko frustrated. Ameenda kwenye nadhani haya ma sober house. Alikuwa ameenda huko kwa sababu amechanganyikiwa. Ujue alipokuwa gerezani, barua yake ya kumkaribisha, kumuita kwenye ile kazi World Bank ilikuja. Wazazi wake walifanya juu chini atoke gerezani, haikuwezekana. Kwa hiyo siku ya siku walimpelekea ile barua yake, wakamwambia unaona ile barua yako ya kwenda kuajiriwa hii hapa imetoka. Anatokaje kule? Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo nimesema huu mfano kwa ajili ya nidhamu. Nidhamu yako wewe mwenyewe binafsi. Nidhamu inaweza ikakulinda ikakuepusha na mambo ambayo ni ya hatari. Huyu kutokana na nidhamu yake, akili zake zilimuongoza kwamba aende klabu. Kwenye klabu huko ameenda kukamatiwa, huko amepoteza kila kitu na maisha yake. Kwa hiyo alivyokutwa na huyu mtumishi wa Mungu alikuwa amechanganyikiwa, hajui afanye nini, Na ndo alikuwa ametoka. Wewe unadhani miaka hiyo 55, miaka 50 na huko anaenda kufanya nini? Kazi alishapoteza. Mungu atusaidie.